Bondia Twaha Kasim Ruba au Twaha Kiduku, Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe pamoja na Karim H Saidi au Karim Mandonga watakuwa wakipambana katika mapambano ambayo yatafanyika huko mkoani Morogoro. Mapambano haya yatafanyika Novemba 25 mwaka huu katika jiji hilo la Morogoro. Kumbuka bondia Twaha Kasim Ruba hivi karibuni alimtwanga bondia Abdul Karid kutoka nchini Misri. Sasa anarejea tena ulingoni hiyo Novemba 25 mwaka huu katika pambano hilo la kimataifa dhidi ya bondia kutoka nchini Argentina. Huyu namzungumzia Damian Bonelli. Huku Dullah Mbabe yeye atapigana na bondia kutoka nchini Kongo anaitwa Mbia Kanku. Mabondia hao wanatarajiwa kupanda ulingoni katika pambano hilo ambalo litafanyika katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, ambapo litahusisha mabondia kadha kadha kama nilivyoweza kutajia. Hapa na kuwekea sauti ya bondia Twaha Kasim Ruba au Twaha Kiduku akielezea juu ya pambano hilo.
Bwana, baada ya kutoka Mtwara sasa wenyewe wanasema nyumbani kumenoga. Ndugu zangu, panapo majaliwa tarehe 25 mwezi wa 11 nina gemu nyumbani Morogoro ndani ya uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, karibuni sana Morogoro, na pia patakuwa na buti kali kabisa. Sababu bwana atakuwepo Dullah Mbabe, atacheza na bondia mmoja aitwa Mbia Kangu kutoka Zambia, au sio? Na ndugu yetu braza yetu Karim Mandonga pia atacheza na bondia mmoja aitwa Saidi Mbelwa. Kwa hiyo patachimbika, ni kuna buti kibao zipo ndani ya udhamini mkubwa kabisa wa bosi wetu Patrick Kesi akishirikiana na braza yetu Kila. Sawa bwana, kwa hiyo ndugu zangu mje kwa wingi, mje kusapoti. Yaani Mako Dinda, Mako Samina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho.
Akiweka sauti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram na video hiyo, bondia Twaha Kiduku aliandika Mo Green Entertainment Sports Promotion kupitia kwa mkurugenzi wake Patrick Kesi, wao wanakwambia nyumbani kumenoga. Tukutane Morogoro, uwanja wa nyumbani, tarehe 25 mwezi Novemba 2022. Na watu mbalimbali katika ukurasa huo wa Instagram wa bondia Twaha Kiduku wakitoa maoni yao. Anaitwa Hamis Mshamu asema, mimi nauliza tu, kati ya pambano la Dullah Mbabe na pambano la Ndonga, mtu kazi lipi litatangulia? Sio kwa ubaya. Akimwandikia hivyo bondia Twaha Kiduku akitania huyu Twa Brad mshauri Mandonga anze wanga uigizaji, ngumi zitamuua mwaka huu, ana mapambano mengi kinyama. Amemwandikia, anaitwa Muhando Pasco huyu. Tim Mandonga tujuane hapa, anaitwa MC nakupenda. Ifike hatua upumzike na wewe ujishushe hadhi. Bondia gani kila baada ya mwezi anapigana kama mbondia wa mtaani bwana, unakaa hata miezi minne. Anaitwa Juma Kondo huyu akimwandikia hivyo bondia Twaha Kiduku. Kwa hiyo Dullah Mbabe anacheza pambano la utangulizi, hizi ni zalau. Akimwandikia hivyo anaitwa Gado huyu kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Twaha Kiduku. Mwingine Mandonga mtu mtamua huyu mpumzisheni pambano mpaka mwakani, akiandika Mr Festo pambano kila mwezi, ameandika official Mary akiandika hivyo. Mimi nataka pambano na Mandonga tu, hayo mengine siyataki. Anaitwa John Ndezeli akiandika hivyo. Shosho trip mchanga trip kokoto haina kufeli mwamba, anaitwa Ude Boy huyu akiandika hivyo. Oya champion, sisi mashabiki wako tutakesha mzee, ila mbona mapema sana, akiandika Abubakari Mkude. Mwingine anaitwa Komwirbet anasema Mandonga mmemwonea, mtamua Mandonga jamani, anaitwa Komwirbet. Mwingine anasema shosho akiwa na alama ya moto, anaitwa George Mkalawa huyo. Huyo Mandonga hana ndugu wa familia wakamkalia kikao, anaitwa Jumanne Mgonja. Mandonga tuko naye hadi mwisho, ameandika Funny Brown Rasta huyu anajiita hivyo. Trip mchanga trip kokoto, Mr Sound Morogoro, haipingwi lazima life jitu, anaitwa Movoice Msafi. Na kubari trip mchanga trip kokoto, anaitwa Msuya, ameandika hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Twaha Kiduku. Da Mandonga namuonea huruma sana, anaitwa William Mrema. Mwingine anasema kwamba bendera la chuma mlingoti chuma easy power, anaitwa Emfruman. Baba hiyo hata kama nitakuwa safari lazima nirudi kwa ajili ya jambo letu wana Morogoro wa Tanzania wote.
Bado dua zinaendelea kwako kaka, ulipo tupo wana Morogoro, na awamu hii haina haja ya nauli, ni home sweet home kabisa mjini Kasoro Bahari. Tunayo mindu iliyopo, tupo kaka, trip mchanga trip kokoto. Akiandika hivyo Mlingoti Chuma show show anaandika hivyo. Brown Plan OG, wewe utacheza na nani? Anaandika hivyo. Mtamua mwenetu Mandonga akimwandikia hivyo. Bila Mandonga mimi nisingelipia kifurushi kuangalia pambano, maana Mandonga anasababisha nipende ngumi, akiandika Stone Kilwa. Na wa mwisho kwa katika ukurasa huu wa Instagram anaitwa Bob Andrew, anasema kwamba Twaha Kiduku, lakini bwana mkubwa mbona mapema hivyo? Akimuuliza hivyo Twaha Kiduku kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa nikupe rekodi za bondia Twaha Kassim Rubaa ambazo kutokana na mapambano yake alirekodiwa na mtandao wa BoxRec, mtandao ambao unafahamika kwa kurekodi takwimu na mapambano ya mabondia. Ana nyota 2 kwa hapa Tanzania katika uzito wa super middle ni bondia namba 1 kati ya mabondia 29. Kidunia ni bondia nambari 94 kati ya mabondia 1402. Lakini nikikwambia tu bondia huyu ameshacheza jumla mapambano 28, namzungumzia Twaha Kiduku. Katika mapambano ya 28 ameshinda mapambano 19, huku mapambano 8 akishinda kwa KO, 8 amepoteza, huku moja akipoteza kwa KO na pambano moja akitoka sare. Ameshacheza mara tatu na bondia Abdullah Paz wa Paz au Dullah Mbabe. Mara mwisho alishinda katika pambano lao lililofanyika mwaka 2021, lakini pia alishacheza na Dullah Mbabe 2020 akashinda pia, lakini walitoka sare katika pambano ambalo lilifanyika mwaka 2017 na Dullah Mbabe. Kwa upande wa Abdullah Paz wa Paz au Dullah Mbabe, yeye ni bondia katika uzito wa super middle, ni bondia namba 3 kati ya mabondia 29 ki Tanzania hapa, na katika dunia ni bondia namba 155 kati ya mabondia 1407, lakini ameshacheza jumla ya mapambano 45. Katika mapambano 45 ameshinda mapambano 31 huku 27 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano 18 huku mawili akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Pambano lake la mwisho lililochezwa na bondia Abdul Haji. Sasa mabondia wote hawa watatu, namzungumzia Karim Mandonga, mtukazi huyu, Twaha Kiduku, pia bila kumsahau Abdullah Pazi, watakuwa huko mkoani Morogoro kama nilivyokuambia katika pambano hilo litakalofanyika katika uwanja wa nyumbani kabisa kama wanavyosema Twaha Kiduku, uwanja wa Morogoro wa Jamhuri huu, pambano ambalo hilo litafanyika huko na litafanyika tarehe 25. Tarehe 25 ndio pambano hili litafanyika Novemba mwaka huu 2022. Tarehe 25 Novemba mwaka huu 2022 mabondia wa Tanzania watapanda ulingoni. Bondia Twaha Kiduku yeye akipanda ulingoni dhidi ya bondia Damian Bonelli kutoka nchini Argentina, huku Dullah Mbabe akipanda ulingoni kumvaa Mbiankanku kutoka DR Congo. Na kama nilivyokuambia, bondia Karim Mandonga pia anatarajiwa kupanda ulingoni kuzichapa na mkongwe Saidi Mbelwa katika pambano hilo la utangulizi. Nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho umekisikia hapa? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz, unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia tunapokea matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi katika message au tu DM katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz. Utuachie mawasiliano yako hapo na tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.